Makofi. Yeah. Kwa shule ya hali ya huyo mzazi ya kutokuwa na mapato. Majority of them were serious in what they were here. Nilikuwa nimewaambia hawakupata hiyo. Si walijaribu? Simwapigie makofi tena. Na kajamaa hapo kamefurahia sana. Very good.
Amata Godfrey, nikiwa mwalimu mkuu wa shule ya Mtakatifu Patrick katika kanda hii ya kaskazini ya Chavakali, Chavakali North Zone. Hali kadhalika tukawa wa kwanza katika shule bora ya umma katika tarafa nzima Chavakali Division. Tumewahi kuwa nambari ya 3 kwa shule zote, tukielewa ya kwamba shule za kwanza mbili zilikuwa za kibinafsi. Tukawa katika shule bora katika kaunti ndogo ya Sabatia. Kwa hivyo nataka niwajulishe ya kwamba ni shule moja tajika ambayo inajivunia matokeo bora kwa miaka kadha iliyopita.
Mtihani nasikia mlifanya vizuri sana. Kuna wanafunzi hapa 460, eh? Zaidi ya 460. Lakini tena ningependa shule ambayo inafanya vizuri, mwakilishi wa MP hayuko hapa. Hii shule haifanani ya hiyo matokeo, sivyo? Natakana Agoi aambie ya kwamba shule inatakana ipakwe rangi, iwekwe mabati mzuri, iambatane na matokeo, sivyo? Sasa walimu wanafanya kazi nzuri, lakini viongozi wetu hawafanyi kazi nzuri. Na hawa viongozi wenyewe wakifika mahali kama hapa, hao ndio wanataka watuambie maneno badala ya sisi kuwaeleza vile vitu tunataka. Saa hizi ukiwauliza miaka 5 mlifanya nini, hakuna kitu. Wanasema tu tunataka tumalize hospitali, tunataka tulete maji. Miaka 7 bado wanasema hivyo.
Watoto wapewe nafasi wacheze, sawa sawa. Wale ambao wamecheza, uwe umecheza dansi aina gani, umefanya vizuri. Serikali nataka hivyo. Walizungusha viuno hapa, nikajaribu nikakumbuka, hapana, naweza kuteguka, wacha niwache imamu. Kwa hivyo walifanya vizuri. Kama kuna mzazi aliyeshuhudia mtoto wake akicheza hapa hivyo, tafadhali usifike nyumbani ushike fimbo ukasema, mtoto mbona umeniaibisha mbele ya watu, unacheza vibaya. Hapana, kwa sababu tuko katika CBC, competency based curriculum. We allow children to compete in anything they can do best. Tuwapatie nafasi. Kwa hivyo Indoshi akicheza, patia nafasi acheze. Na mgeni wa heshima alisema patia Indoshi nafasi acheze mchana. Asicheze wakati gani? Asicheze usiku. And among the children we have very many competencies. Vitu ambavyo vinaweza kuwafanya waweze kushindana, ndio competency. Tuwapatie nafasi. Hata kucheka, yule ambaye anacheka cheka na kupanua mdomo, patie nafasi, because Utapata mwingine mahali pengine hawezi kucheka na akafikia kiwango hicho. And in every area of that competition there is a column ya alama ambazo watawatuza. Tayari Indoshi anapata alama, wengine mkiona. Anapata alama mkicheka. But she's winning.
Ni vizuri kuelewa watu wako kabla uwaundie sheria. Ni vizuri kabisa kuwaelewa. Hizi boarding facilities zipo kusaidia watoto wengine ambao hata kwao ni mayatima, hawana baba, hawana mama. So they get their parental care in these boarding schools. So telling them to be day scholars who will take care of them at home. Some of the factors that bring down their performance in schools is because of the environment at home, very harsh environment. But when they come to boarding schools, they get at least good environment to learn. Now, if you force these facilities out of the program, some of these structures were built by parents, by sponsors. What do they turn out to be?